Greetings to you. Thank you so much for choosing to be part of our conversation today. We are glad to have you join us as we look at the current affairs, our political state of affairs, and of course, the appropriate responses that each one of us must have in order for us to be part of the solution and not continue being part of the problem. My name is Bernard, and this is Open Talk on RCM Studios. Today, I have an interesting guest for you that is going to help us navigate through the conversation today. Habari ya leo?
Mzuri sana Bernard.
Karibu Kenya.
Tayari niko. Asante sana.
Karibu huko Kenya. Asante.
Asante sana. Yep.
Jana tukakuwa na Madaraka Day.
Tulikuwa na Madaraka Day na tunashukuru Mungu.
Hii madaraka inapeleka wewe namna gani?
Kitu cha kwanza, Madaraka Day ni inatupeanga fursa moja njema zaidi ya kuwa inatukumbusha tulitoka wapi. Maana hakika hii ni ile siku tuliweza kupatiwa nafasi ya kuweza kujitawala wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni baada ya muda mrefu wa kukaliwa sana na mubeberu.
Tutarudi hapo. Tuambie majina yako kamili na shughuli ya maisha yako.
Asante sana. Majina yangu kamili ninaitwa Maurice Onjero Nandwa, ama ukipenda sana aspiring member of parliament, Emuhaya constituency.
Okay.
Yes.
Asante sana mheshimiwa. So unahusika sana na shughuli gani katika maisha licha ya kutaka kuwa mbunge?
Katika shughuli za maisha ninafanya biashara, mimi ni mfanyi biashara. Nitajiita mfanyi biashara mdogo mdogo. Jo, ninasikia ni kama kuna vitengo. Okay, mi najihusisha na kufanya mfanyi biashara na bado nafanya huduma.
Kuna viwango tofauti. Okay.
Ndio.
Okay.
Na mengine tu mengi hapa na kule ya kuweza kudumu kuangalia maisha na familia.
No problem.
Yes.
Hiyo ndio kuwa Mkenya. Wakenya ni kubambanya bambanya.
Bambanya.
Kubangaiza. Sawa sawa.
Yeah.
Haya, ukasema madaraka inamaanisha kwamba tulipata nafasi ya kujitawala.
Tulipata nafasi ya kujitawala. Kwa hivyo kwa jumla kama taifa, kama wanataifa, wananchi wazalendo wa Kenya, Madaraka Day ni siku kuu kabisa kwa kila mmoja wetu. Maana ni siku tulisema, mtawala mbeberu yatosha. Tunaweza jitawala wenyewe.
Aha. So swali kwangu ni kweli tunajitawala ama tunajidanganya?
Naweza sema na naweza jibu hilo swali mara mbili. Mara ya kwanza kwa the first part of it ni kwamba tunajitawala. Na sehemu ya pili yake ni kwamba bado tuko chini ya utawala wa mbeberu mweusi.
So kama bado tuko chini ya utawala mweusi, ya utawala mbeberu mweusi, tulipata uhuru kweli? Si tunaenda sambamba na kile kitabu cha Jaramogi, Not Yet Uhuru? Yes.
Kwa 100% uko haki, uko right. Na pia 50% naweza nikasema katikati. Yes. Uko right ni kwa sababu wakati tulipopewa uhuru, tuliweza kuentrust iliyo kawaida ya serikali nafasi ya kupeana mwelekeo na kuweza kuweka mikakati ambazo zitakaweza kufanya taifa likaweze kukua mahali ambapo wananchi wataweza kufurahia na kujivunia kukua mikononi mwao. Wale tulio entrust majukumu mikononi mwao, hao nao ikabadilika kwa njia moja ama nyingine wakakuwa wabinafsi. Sasa nao badala waweze kuweka mikakati ambazo zitaenda kufaidi wananchi kwa jumla, Wakaweka mikakati za kuwafaidi wao wenyewe.
Ndio sasa tukapoteza uhuru.
Ndio tukapoteza Tumepoteza uhuru.
Tukubali tu tulipoteza uhuru. Bado tuko katika kifungu
Na tuko katika struggle ya kujikomboa.
Afresh. Haya, mabibi na mabwana, mambo ni kama hayo. Tafadhali hakikisha kwamba una like video, una subscribe kwa channel, na kama una swali weka hapo kwa comments, tutaweza kukujibu kulingana na vile umeuliza. Lakini kama vile mambo yanakwenda, hii uhuru yetu ina dosari na lazima tuishughulikie.
Hakika.
So tukaruhusu ubinafsi ukatutawala, na kupitia huo ubinafsi tukapoteza uhuru ambao tulipigania ama mababu zetu walipigania.
Ndio.
Sasa katika hizi sherehe za Madaraka, kuna kizazi hapa ambacho hakioni haja. Nakumbuka nani Rais hayati Magufuli akafutilia mbali hii maneno ya sherehe kwa sababu budget yake is more expensive for a single day than what the country needs to develop. Kwa maoni yako, hizi sherehe ambazo tunapiga kila siku hapa, huoni ndio inachangia vilio vya wengi wa Kenya?
The core goal ya lengo kuu la sherehe hizi ni kutukumbusha kule tulitoka na kutusaidia tukaweze kuona tulitoka mahali fulani na tumefika hapa hivi. Ni wapi tumefanya vizuri na ni wapi tumefanya vibaya na tunaweza rekebisha namna gani. Lakini hilo lengo lilishapotea. Ni kwa sababu tumegeuza hizi sherehe, ndio maana unaona hizi sherehe zimekosa worth, zimekosa dhamana. Ni kwa sababu tumezigeuza kukuwa nao platform za kuweza kutumia kupiga siasa for probably tukienda huko sasa nao kama tunaenda kisiasa huko hatutapata hiyo kind of reception
tungepata.
Tungepata. Sasa now imekuwa now platform for politics. Now they are used to do politics. Sasa ikishafika hapo then
haina maana.
Haina maana.
And
na naweza kubaliana na hayati sasa, na kwa sababu haina maana, kwa nini tuharibu pesa zetu ambazo zingeweza kufanya kitu kingine kwa kitu ambacho hakina maana?
Sasa hivi tumemaliza mgomo tu wa watu wa matatu. And the issue of the strike was about increased fuel, which was increased by almost 50 shillings at a go. And then when the strike went on and the demand was we should drop that 50 shillings. And government came and said no, they cannot afford to drop the 50 shillings. They can only afford 10 shillings. Okay? Of which we don't know which other game was played, but it was accepted. My question is, rais kutoka Nairobi kwenda Wajir na genge lake na kikundi chake kila anatembea nacho, regional commissioners, the army people, the police and everyone. Hiyo budget mzima, we huoni inachangia katika hii kutoachilia hii 50 bob? Kwa sababu the movement of the president is expensive from the word go. Why is it that we insist on carrying out this celebration when we know it's paining the common mwananchi?
Bernard, una raise swala moja ambalo ni lina uchungu sana kwa wananchi. Na I think where we are getting, Tunaingia kwa platform ya kuweza kuulizana hard questions. And
We need those hard questions answered.
those hard questions may, in a way hazitaweza kukua bora kwa watu wengine, lakini nao kama taifa tutaanza kuulizana, kwa sababu taifa ni letu sisi sote, na kama hatutashughulikia haya masuala leo, watoto wetu watatulaani juu sasa itabidi wao wayashughulikie. Na sasa tukisema tuachie watoto wetu waje kuyashughulikia, basi tutadrag maisha yao. Na sasa kwa sababu tutakuwa na drag maisha yao, they will curse us na watakuwa na haki. So nilikuwa nataka kusema namna hivyo. Tunahitaji kuulizana ukweli, kwa nini mafuta yamepanda hivyo? Kwa nini kilifanyika?
Walisema kulikuwa na vita.
Wacha walisema walikuwa wananunua mafuta pesa ngapi
kabla ya vita?
Kabla ya vita. Sasa those are now the questions ambazo tunapaswa kuuliza, lakini hakuna mtu atakwambia.
Kwa nini wanaficha?
Unaona hivi? Tunapaswa kuulizana kabla ya vita, kabla Strait of Hormuz ifungwe, mafuta mlikuwa mnunua pesa ngapi na ilikuwa yana cost pesa ngapi kutoka huko kufika wapi hapa hivi? And then kwa sababu hilo ni swala la wananchi, si swala la mtu mmoja. Ndio nikiwa nimepewa nafasi ya wananchi kuweza kukua mahali pale, bado kuna serious questions I'll have to come back to them. There are those serious issues of which I'm not supposed to handle them on my own. Nahitaji kurudi kwao. That's why we have that what we always refer to as public participation.
So kwako unafeel kwamba wananchi umenyimwa nafasi ya kuchangia uamuzi huu?
Kitu cha kwanza, wananchi wanapaswa kuambiwa tulikuwa tunanunua mafuta kabla ya vita this amount, au mafuta alikuwa anakuja kufika hapa na hii pesa, na watuambie na ushahidi. Unaona hivi? Na watuambie
Wewe unataka kubadilisha jina la serikali.
Hapana, hapana, unaona, na watuambie vyema kabisa kwa tulikuwa tunanunua mafuta kwa kila lita, hiyo mafuta kutoka hapa mpaka hapa hivi ilikuwa inafika na shilingi 100, lakini saa hizi inafika na shilingi 50.
150.
Unaona, Sasa unaona sasa nao inafika na 150.
Ndio tu umeongeza hiyo 50.
Nao sasa na kwa sababu ya moja mbili tatu tufanye namna gani? Lakini sasa nao akisema sasa tumeongezea 70 bob more. Now, on top of that we have added 70 shillings. Now tunaweza anza kureason.
Kureason.
Tunaweza anza kureason. Tasema hapana, fanya namna hivi. Si ilikuwa 100 na simeweka 50. Sasa fanya hivi, ongezea tu hiyo 50.
50 because tumehusika.
Unasikia sasa, ongezea hiyo 50.
Yes.
50. Hapo hata kutakuwa na mambo mengi. But now you can't be told that and even don't know what is happening. Wewe utakuja kuambia mafuta yalipanda, na kabla mafuta hayajapanda utaanza kusikia kwamba so and so amekutana na so and so na so and so. Baada ya kukutana na so and so amekuja amepandisha mafuta, na baada ya kujaribu kusema nimetoa shilingi 10, so and so unasikia akisema so and so analalamika. Na kwanza hata tuna kwanza wewe ni nani, tusiende huko.
Hiyo sasa ndio sababu inaitwa serikali top secret. So kuna mambo ambayo wanafanya ambayo wananchi hawapaswi kujua wanatoka wapi ama wanaenda wapi.
Na serikali hiyo ni Swahili translation, lakini tunaita government.
top Secret.
Angalia na serikali hiyo ni Swahili, hiyo ni Swahili translation that don't exist.
Serikali. Yes.
It's kind of a narrative that don't exist, kwa sababu tunajua hiyo serikali is a government. The government tunajua ni nini.
Do we have a transparent government anywhere?
Yes, there is.
Where?
But in a certain level, not 100%.
Yes. Meaning the government operates in shadows in some cases. What we see, there is front office, then there is back office. Okay, so the front office, we are shown everything is okay. We are in control of everything. Even when in the back office, they are struggling to keep the front office looking the way it is looking. But we have talked too much about government. Nataka turudi kwa siasa. Okay?
Hali ya siasa Kenya. Wewe unapanga kuwania kiti cha ubunge Mhaya.
Yes, ndio.
Tuambie generally siasa wewe unapima inakaaje?
Siasa ya Kenya, I can see huge surprises. Siasa ambayo tumeizoea ni kama we won't see it again. Na siasa ile ambayo inakuja itakuja na mambo mengi ya maajabu.
Tufafanulie ili tusipotee.
Kitu cha kwanza, Wakenya hawatafuata mikondo ya ukabila.
Okay. Umesema siasa ile tumezoea. Hebu tuchoree ramani tuelewe ile siasa tumezoea ni hii na hii inakuja ni hii, kwa nini?
Siasa ambayo tumezoea, kitu cha kwanza tumezoea siasa ya tribal groupings. Na tribal groupings wanga inafanyika, wanga inakuwa led na the professors of that kind of politics.
Yes.
And in this country, we had one professor of such a like politics, and it was Raila Amolo Odinga, the late Raila Amolo Odinga.
Baba.
Baba. He was a professor of such a kind of politics. And then ilikuwa inabidi opponent wake wa regroup pia, kwa hiyo ndio waweze kumcounter on a tribal groupings. But a good number of the Kenyans wameona that tribal kind of politics haiwasaidii. And they are kind of tired of it. A good number of them, not all, and actually to never be 100%. You know, a good number of them, they are tired. And then again, another, following that one, another part, Kenyans, we are used on handout politics. That's why even the current regime, that's the only tune they know how to dance.
Oh, yes.
That's the only tune.
Yeah.
And that's why they're trying to make sure that that culture is not eradicated.
Okay.
Because if that culture is stopped, they are done. That's why you'll find out that ya kwamba wale wote ambao wako kwa mrengo wa current regime wamegraduate in a way that ya kwamba wanabebanga pesa siku hizi hivi hadharani. Unajua zamani ilikuwanga ni watu wanawekwa kando, wanakanjiwa huko, but siku hizi zinabebwa hivi waziwa, ni wale tu wako katika huo mrengo wa the current regime. Unaona, wanaenda nazo and then wanapatia mpaka kwa barabara, kila mtu akiona, and then unasikia wanasimama on the public platform akisema kwamba yeyote anayekuja kuja na 1,000, kwa sababu that's the only rhythm they can dance on. Na mkimaliza hiyo na sasa nao kuna Wakenya, good number of Kenyans wameona hapa ndio wanaanzanga kupoteza kila kitu, ni kwa sababu this is their money that is being stolen, alafu wanarudi kukuwa bribed na nayo.
Haya.
Alafu sasa now ina influence their decision, their choice, their decision. That's why as well we have a good number of Kenyans watachukua hiyo pesa, but they won't buy on your idea.
So haswa hiyo point ya kununuliwa, ni nini hiki ambacho kiko katika ubunge, ugavana, useneta, urais, eh? Ambacho kinasababisha mtu mpaka aende anunue hicho cheo kama wananchi wamemkataa?
Nitaijibu mara mbili. Ya kwanza, we know leadership. What is leadership? This is a very critical Question and topic that people don't want to talk about it. Leadership is all about managing people and their resources. That's leadership. Managing people and their Their resources.
Their resources.
And now when you are in a crooked system, definitely, as you are managing them and their resources, now you'll make sure that all their resources belongs to you.
So leadership is the legal means of robbing the people.
Now in the corrupt system.
In the corrupt system.
Yes. In the corrupt system. Now, if you are in a system that pays no attention, that no attention to the law, if you are in a system that a person can do whatever they feel a wish to do, and no one can hold him to account, what do you expect?
And so you are saying that in Kenya, political leadership is looking for a platform to gain access to public resources that you can privatize in your name.
And not actually political leadership. I might say that this is a culture that has been there for quite some time. And that's why, I don't see a reason. I don't see a reason to why I should go and borrow money to come and dish out a handout so that people may elect me. Definitely, after being elected, I will have to pay the debt.
Yes.
Let us not lie to one another. The bank will be at my neck. Where will I get money that I dished out to people?
These people, did they ask you to dish out the money?
That's the culture that has been introduced, that was introduced and has been growing up. And let me tell you.
So this culture is not subject to right and wrong. It is supposed to just be sustained because it is the in thing.
This culture, that's why we are fighting that culture. But the majority, that's what I've told you, that even the current regime is trying to, they are trying the best they can to make sure that they strengthen that culture.
Okay, it's the only tactic they know.
And Is that I've told you from the beginning, that's the only rhythm they can dance on. And once that tune is stopped, then
Is there hope of stopping it?
Yeah, there is hope. And hope is those people who will decide and try the best they can to take the bull by the horns. It will be difficult, but with the goodwill of some people in the current times that we are living right now, in the times that we are living right now, it will work.
Okay.
But not on 100%, but it will work around 20%.
We'll gradually get there.
Yes.
Just hold that thought. We are coming back. Ladies and gentlemen, we appreciate you are joining us. Please let us know where you're watching from and whether you're getting us or not. Then if you have a question, put it in the comment section. We'll be able to get back to you. We are having a serious conversation here with the Mheshimiwa Morris ambaye anataka kuwa mbunge wa Emuhaya 2027 na anatupatia siri za kule ndani ya siasa. So Bwana Morris, Unasema kuna vita ambavyo vinatokana na utamaduni wa siasa ambayo tumezoea na siasa ambayo tunapaswa kuwa nayo.
Ndio, Ben. Ndio.
Wakati sisi tulikuwa watoto, siasa ilikuwa kitu ambayo moja ilikuwa ya kujitolea.
Ndio.
Mshahara wa mbunge ilikuwa shilingi 25,000 ile time ya Shikuku. Saa hii ni milioni na kitu. Okay? Na inaonekana sasa imekuwa biashara, si utumishi tena. Mbunge alikuwanga anaitwa mjumbe. Mjumbe ni messenger, yule ametumwa aende kuwakilisha watu. Lakini sasa hivi wabunge ni waheshimiwa na ni wakubwa, yani mabosses. Wakati wanatafuta kura wananyenyekea, wakishaingia tu wanasema sasa tugeuke sisi ambao tulikuwa bosses, wale walimfanyia interview. Okay. Wanageuka sasa tunakuwa watumishi, yeye anakuwa mkubwa.
Ni nini hiki huwa kinafanyika?
Sio tu wabunge, taifa letu hili ni taifa letu na sisi ndio kulitengeneza ama sisi ndio kuendelea kulipotosha. Katika taifa letu, nikirudi kidogo, nakumbuka nikiwa primary school pale nyuma, mwalimu alikuwa mtu mkubwa zaidi, alikuwa na heshima zote. Lakini saa hizi, huo wakati hata mbunge angekuja hapa, mjumbe angekuja hapa, ilikuwa ni jambo la kawaida. Ndio unapata kina Sikukuu walikuwa wanapendwa sana, walikuwa wanakaa tu na wananchi hivi. Unaona hivi. Na hiyo mila hiyo ikakuja ikaondoka. Tukakuja tukaingia mila ingine imeingia katika taifa. You see, culture is like the child that is growing. Unaona? So it keep on changing and it keep on changing. Sasa ikakuja ikafika mahali ambapo unapata wale watu ambao wanaajiriwa na wananchi wanageuka kukua
Wakubwa wananchi.
Wakubwa wananchi. Tukienda kwa Biblia tunapata Sulemani akiwa anasema ameona an era under the sun. Ambapo the slaves are riding on donkeys while
the king and the princess are walking on foot.
On foot. That's an era that has occupied, let me say, our country, our nation. Katika nyanja zote. Moja tu moja hivi unaona katika nyanja zote. Wale watu ambao tumeajiri sisi ndio bosses wao. Tukishawapatia kazi namna hivi, wao wanageuka wanakuwa matajiri wetu. Na sisi ndio tunafanya makosa wa kwanza. Na tafadhali tunakuja tuongee pia the failures, failures za wananchi wenyewe. Ndio wajielewe. Unaona? Sisi ndio makosa sababu sisi wenyewe tena tunaanza kuinamia tukiwaita wakuu.
Wakubwa. Mkubwa. Bwana mkubwa.
Sisi wenyewe. Na hiyo kitu kinawapatia
kiburi.
Kiburi. Na ndio maana kwa mfano wananchi wanapiga nduru wanasema hatutaki hiyo finance bill. Lakini wao wanajifungia mahali wanasema ndio, on the behalf of my people I vote this way. And actually those people you are telling us on their behalf wako hapo nje wanasema sitaki hiyo kitu. So on behalf of who?
Ourselves. Hey, hii ni kali. Now, I can see that is an error and it's very damaging to our country. But I will want us to trace the root cause. One, kulingana na mimi, na mimi ni mwanafunzi wa historia. Hii story ya kuingia katika public office ukiwa servant, then unafika huko unageuka unakuwa boss, inatokana na the insecurity of the people we placed in leadership, ambao badala wakuwe they are safe in their own skin, they look at their being in charge or being in power is in how many people they are stepping on. And so starting from Jomo Kenyatta, whenever he felt threatened, he did away with his threats to entrench himself in the office. And so instead of him serving the country, he started preserving his position by ensuring that nobody else gets that position while he lives. And like fate will have it, he had to go for someone else to take the position. Then Moi comes in, and Moi chooses to be the opposite of Jomo Kenyatta initially. He becomes Mr. Nice. Jomo Kenyatta was feared. But now Moi comes as the darling of the people. Baba wa kila mtu, mpenzi wa kina mama, mpenzi wa wanafunzi, and became a very nice person. 78, 79, 80, okay, 81. Then there was, of course, the